Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linalaani vitendo vya wakuu wa wilaya wenye tabia ya kuwavua uongozi wenye viti wa serikali za mitaa na vijiji waliochaguliwa kupitia chama cha CUF katika maeneo mbalimbali ya nchi na hasa wilaya ya Chemba. Kuna mkuu wa wilaya anatoka mpakani, sijui anatokea Kenya ama anatokea wapi, lakini amejikita katika kuhakikisha kwamba wenye viti wetu wa wilaya wa serikali za mitaa vijijini, vijiji vya Chemba, anaenda tu anawaambia wao sio wenye viti tena. Baraza Kuu linaitaka serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI kuchukua hatua kali dhidi ya wakuu wa wilaya wanaovunja sheria na taratibu za utawala bora. Vile vile Baraza Kuu linalaani vitendo vya baadhi ya wakuu wa wilaya kupitia watendaji wa kata kuwatisha na kuwabambikizia kesi wenye viti wa serikali za vijiji walioshinda kupitia CUF ili wahamie CCM kama ilivyotokea wiki hii katika kijiji cha Waya wilaya ya Magu, ambapo ndugu yangu Ngindu Kasabuku mwenyekiti wetu wa kijiji cha Waya amebambikiziwa kesi ili asitetee nafasi yake. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linawataka viongozi wa serikali watokanao na CUF kwa maana ya wenyeviti wa mitaa, madiwani na wabunge kufanya mikutano ya hadhara kueleza sera na kauli mbiu mpya ya haki sawa na furaha kwa wote ili ipate kueleweka katika kipindi hiki, hasa kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linavitahadharisha vyombo vya dola kutoingilia mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ili kuwapa fursa wananchi wa maeneo husika kuchagua viongozi wenye sifa na kufanya uchaguzi huo uwe huru na wa haki na kwa hivyo kutimiza matakwa ya demokrasia. Nchi yetu ilikuwa inaanguka sana katika vipimo vya demokrasia duniani. Kwa hiyo wakati umefika alau tunapoingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa, basi tuheshimu zile taratibu za kidemokrasia na kuwapa fursa wananchi kuchagua viongozi na vyama wanavyovitaka. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeagiza Kamati ya Utendaji ya Taifa na Kamati ya Uongozi ya Baraza Kuu kufuatilia na kuzirejesha mali zote za chama kama vile magari, majengo na ardhi, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika wote waliopora mali za chama na kuleta taarifa kwenye kikao kijacho cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeiagiza Kamati ya Utendaji ya Taifa kuendeleza kampeni ya ujenzi wa chama na kufanya road show itayohusisha viongozi mbalimbali na wanachama kwenye wilaya mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa limeazimia kufanya mikutano ya hadhara kwa kuzingatia sheria ili kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa urais, ubunge na madiwani. Baraza Kuu limevitaka vyombo vya dola visizuie mikutano hiyo kwa sababu ni haki ya kikatiba na kisheria kwa vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara. Wakati tulipokuwa tunaanza kuandikisha daftari la kudumu la wapiga kura, kama mnakumbuka zamani ilikuwa uandikishaji wa wapiga kura unafanyika kabla ya uchaguzi. Tume ya Uchaguzi iliposema kwamba inaandikisha wapiga kura, mimi binafsi nilizunguka nchi nzima kwenda kuhamasisha wananchi waende kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Sasa NEC imetangaza, Tume ya Uchaguzi imetangaza inahitaji kuboresha daftari la wapiga kura. Kuna vijana wengi ambao wamefikisha Umri wa miaka 18 mpaka 22, 23, ambao walikuwa bado hawajaandikishwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ni haki yao kuandikishwa, lakini ili waweze kuandikishwa, vyama vya siasa viweze kupata fursa ya kuwahamasisha watu kwenda kujiandikisha. Na mikutano ya hadhara ni haki ya vyama vya siasa, ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria. Kwa hiyo tunakusudia kufanya mikutano ya hadhara kwa kuzingatia sheria ya vyama vya siasa. Leo unafahamishwa kwamba vyuma vimekaza, mzunguko wa fedha umekuwa mdogo, na ukitazama takwimu za Benki Kuu zinathibitisha kweli mzunguko wa fedha umekuwa mdogo. Kwa hiyo serikali kwa kweli hii ni sera ambayo nyepesi kuweza kuitekeleza. Vile vile serikali ilipe malimbikizo ya madai ya wafanyakazi na kampuni za biashara ili kuongeza kasi ya shughuli za biashara na kuongeza pia ajira. Serikali walipe wakulima wote wa korosho ikiwa ni pamoja na wale ambao korosho zao ziliharibika baada ya kununuliwa na serikali. Mwisho, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa linatoa shukrani za dhati kwa viongozi wakuu wa chama, kamati tendaji ya taifa, wanachama wote waliosimama imara kukitetea chama hadi kufikia hapa tulipo, ambapo sasa chama kipo katika mikono salama. Tunawashukuru sana waandishi wa habari kwa kutoa ushirikiano wao kuweza kufanikisha kongamano la kuzindua sera na kauli mbiu mpya ya chama ya haki sawa na furaha kwa wote tarehe 22 Juni 2019 jijini Dar es Salaam. Mungu ibariki CUF, Mungu ibariki Tanzania. Haki sawa kwa wote. Imetolewa na Baraza Kuu.